Simba leo kushuka dimbani kunako mchezo wao wa tano kunako ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Coastal Union mara baada ya kufanya vyema kunako michezo yote minne, wekundu wa Msimbazi Simba wakijikusanyia alama 12, lakini kubwa zaidi wakikusanya idadi ya magoli kunako kikosi chao, idadi ya magoli 10 katika michezo yote hiyo ambayo wameweza kuicheza. Wekundu wa Msimbazi Simba wako tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Coastal Union. Kocha Fadlu Davids, kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, alizungumza na kuweka wazi kuelekea huo mchezo kwamba wanaingia kwenye mechi hii wakihitaji kushinda. Ukiangalia michezo minne iliyopita kuna makosa waliyafanya, ila katika mechi ya kesho ya leo watakuwa bora na kupata ushindi na kucheza vizuri kwenye maeneo yote kama wanavyohitaji. Lakini kwa upande wa nahodha wa kikosi cha Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior pia aliweka wazi kwa niaba ya wachezaji akasema kwamba maandalizi yamekwenda vizuri na wachezaji wamepokea yale yote mazuri waliopewa na benchi la ufundi na wataingia kwenye mechi ya leo ili kupata pointi zote tatu muhimu kunako huo mchezo. Lengo la Simba sasa hivi ni kuhakikisha kwamba katika kila mechi ambayo wanaweza kucheza wanaondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo. Yote ni kujiweka vyema na kujiweka sawa kuhakikisha kwamba wanarejesha ufalme wao au lile kombe ambalo wameweza kulipoteza kwa misimu takriban mitatu mfululizo linarejea kunako mikono yao. Hivyo ndio maana wamefanya makubwa hasa katika usajili wa dirisha kubwa la usajili, na wanaendelea kukiboresha kikosi chao ili kuhakikisha kwamba inakuwa ni moja kati ya timu za ushindani mara baada ya kupoteza ubora wake kwa muda kidogo. Hivyo hata leo dhidi ya Coastal Union, lengo kubwa la Simba ni kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu kunako mchezo. Utakuwaje dakika 90 zitazungumza nini? Tathmini yako pia kwa namna ambavyo umeitazama Simba katika michezo minne ambayo ameweza kuicheza kuelekea huu mchezo wa tano, utatujuza. Na kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.